Kupitia Insta story ya msanii Lukamba na aliyokuwa mpiga picha Diamondplatnumz kipindi cha zamani, amezua gumzo kidogo mara baada ya kudhihaki au kutoa ufafanuzi kuhusiana na maisha ya watu ambao wanaishi WCB na waajiriwa wote ambao wanafanya kazi WCB, kwamba kipato chao ni kidogo, lakini pia wana fake life, wakionekana kwamba wanalipwa hela nzuri, wanaishi maisha mazuri, lakini ni vitu viwili tofauti, kwa sababu yeye ilikaa na maisha ambayo ilikuwa anayafanya, akaona kwamba kuna watu ambao wananyonywa, wanakaa muda mrefu bila kupata chapaa, lakini pia wanapoteza muda, lakini mafanikio yao yanakuwa hayaendani na brandi ambao wamekaa. Sasa Lukamba alimjibu mtangazaji kutokea Wasafi anaitwa Diva mara baada ya Diva kuposti naye kwenye peji yake Instagram na kumwambia kwamba Lukamba, kuna vitu ambavyo unavifanya inahitajika ukumbuke pia kuna namna, hata kama umefanyiwa vitu vingapi, lakini pia kuna vitu vizuri ambavyo umefanyiwa na boss Diamondplatnumz. Kwa hiyo ni vizuri pia kuvikumbuka, kwa sababu kuna sehemu ambayo hujaenda na vitu vingine kama hivyo. So Lukamba hajaamua kukaa kimya, akamjibu na kusema kwa upande wake, kwa kieleza kuwa sio kila mtu ambaye amepitia WCB alinufaika ipasavyo. Alisema baadhi ya watu ambao walipoondoka ndipo walipojipata na kupata mafanikio makubwa awali, akilinganisha na watu madansa waliotimka kwenda Marekani, kwa sababu kulikuwa kuna story ambazo zinasemekana kwamba kuna madansa wa Diamond baadhi ambao walikimbia Marekani, au sio bana, lakini walikaa kwa Diamond kama miaka 10, lakini walikuwa wanajiona wako sawa, hamna kitu chochote ambacho walikuwa wanageni, maslahi walikuwa ni madogo sana. Lakini baada ya kuondoka kwa Diamondplatnumz na kukimbilia Marekani, akawa mwaka mmoja na maisha yakawa yanasonga, hela zikawa zinapatikana, sasa hivi wanajenga maisha yao, sio bana. Lakini pia ilimgusia bodyguard ambaye bodyguard wa Diamondplatnumz wa zamani anaitwa Mwarabu Fighter, naye pia alisema maisha ni magumu, alikuwa magumu ipasavyo, ilikuwa magumu kipindi ambacho kilikuwa kinampa mtihani, kwa sababu kuna kipindi ambacho ilikuwa akienda sehemu anaonekana yeye ni bodyguard wa Diamondplatnumz, alafu anapanda daladala, bajaji. Kwa hiyo hilo ilikuwa inamkata kwa sababu ilikuwa anaishi kwenye maisha ya Diamond, ndio maana ilikuwa ngumu sana kutoka katika level ya umaskini pia na kutafuta hela zake. Lakini pia huyo huyo Mwarabu Fighter interview zake ambazo alizozifanya zilikuwa zina trendi na zilikuwa zinazungumza kuhusiana na maisha ambayo ilikuwa anaishi kipindi akiwa anafanya kazi na Diamondplatnumz. Maisha hayo alisema anashukuru Mungu kwa sababu anajitegemea sasa hivi, anafanya vitu ambavyo anavitaka na ana uwezo wa kumpigia mtu yoyote, kwa sababu watu wote ambao alikuwa nao WCB wapo katika saiko yake. Kwa hiyo haoni shida, lakini hataki, kwa sababu anajua maisha ya kistani, maisha ambayo yanabana sana, una fake life, lakini pia uhalisia wako unaonekana pia hauna hela. Lakini vile vile Lukamba akagusia wasanii wakubwa ambao walikuwa WCB, ambao walikuwa na kipato kidogo, lakini baada ya kuondoka WCB sasa hivi ni most artist katika nchi ya Tanzania, namaanisha wakubwa katika A-list ya wasanii nao wameingia kwenye listi. Akimgusia Rayvanny naye alifungua, alivyoondoka WCB alifanikiwa kufungua lebo yake ya Dax Level Music na kuendelea kufanya kazi zake akiwa huru na wasanii wenzake, sijui mnisoma, na akaendelea kuajiri wasanii mbalimbali, kukaa kwenye lebo yake na maisha yakazidi kwenda, akaanza kupata maokoto. Akaanza kupata maokoto na fames na namba zikazidi kuongezeka baada ya kutoka WCB. Lakini pia alimgusia Harmonize baada ya kumilikiwa na WCB kwa muda mrefu. Baada ya kujitenga na WCB akafungua naye record label yake ya Konde Gang. Sasa hivi anafanya vizuri, ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja of course vizuri. So iliongea vitu vingi sana Lukamba baada ya kujibiwa au kuambiwa na mtangazaji Diva wa Wasafi, akamjibu kiuhalisia kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao amekaa karibu na Diamondplatnumz, anajua kwamba kuna maisha fulani ambayo ukikaa na Diamondplatnumz utayapata, lakini ukitoka ni walk down is equal to zero. Wewe unamuelewaje Lukamba baada ya kumjibu au sio bwana, kumjibu Diva? Lakini pia unamuelewaje kwa mtazamo wako, kweli wasanii wote au wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi WCB huaga kipato chao
ni kidogo kulingana na kazi ambazo wanazifanya? Drop ya comment hapa. Mimi naitwa Ripo the Creator. Hii ni Bongo Plus TV, usisahau kusubscribe.